Kwa golikipa wao Tanja Kasali, mabao ambayo atakayoruhusu, lakini pia makosa ambayo pia bado anayo ndani ya miguu yake itaenda kuathiri timu. Kama Kamara alikuwepo ni bora msimu ambao umeenda kumalizika, kwa maana ubora ya performance yake kwa misimu kadhaa ambayo imepita, then golikipa amepona, unaenda kuachana naye unasema mimi bado naamini kiwango cha Tanja Kasali. Ndo huyu Tanja Kasali, footwork mbovu mguuni, kujiposition kwenye maeneo sahihi, bado unaona ni shida kubwa ambayo yuko nayo. Kwa hiyo bado tutaendelea kulia, lakini jana Yanga walikuwa na performance bora sana kipindi cha pili. Waliuchukua mchezo kwa uharaka sana, nafasi zinatengenezwa. Kuna nyakati unamuona Shashaman Peter Shalulile alipata chance, alishindwa kuitengeneza tu kuwa bao. Kama angetulia zaidi, ilikuwa ni bao la pili hilo. Kama tunakumbuka clear chance kabisa ambayo aliipata.
Yes.
Yes, na akitokea pembeni naona anakuwa bado ni mchezaji hatari zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa licha ya kuwa na kundi la wachezaji wengi ambao ni wapya, bado unaona Yanga walienda kuchukua mchezo kwa haraka zaidi. Nini ambacho kilienda kufanya wachukue mchezo? Ni utulivu wa wachezaji ambao walionao. Kangwanda na utulivu, lakini pia Tule aliingia, lakini muangalie Peter Shalulile pamoja na ubora alionao, lakini unaona mechi ambayo ina intensity kubwa, Peter Shalulile jana alienda kuwa na utulivu zaidi, alikuwa na utulivu sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi kwa Simba.
Shasha.